Nataka tuongee na huyu client wetu ndio muone kwa hii site yake vile huwa na collect design data na ile discussion yenye tunafaa tukuwe na yeye. Ah, hello sir, mambo?
Ni mzuri sana.
Uko salama?
Kabisa kabisa. Finally umefika.
Yeah. Finally nimefika. It's been a long journey but Mungu amenifikisha finally.
Lakini open safari imekuwa salama.
Ah, imekuwa salama, I enjoyed.
Aha.
It's long since by then kuja hii site.
Ah,
So nimeenjoy safari sana.
yes.
Huku hivi naona ni mvua kidogo kidogo hapa na pale.
Eh, hadi mmefanya vizuri venye mmekuja saa hii kwa sababu masaa ingine kuna kani kama kunyesha.
Ehe. Ehe.
So I think we should get to it at least before mvua ikuje.
Ehe. Let's do this. Sasa mimi nilikwambia juu ulinipigianga simu ukaniuliza four bedroom ni pesa ngapi, na nikakwambia kwanza mtu haulizangi maneno ya building cost.
Aha. Yes. Yes. Ah,
Nikwambia nafaa nikuja kwa shamba yako nichukue vitu zinaitwa design data.
yes. Yes.
Na one of the things hata before tuingie kwa site yako, kitu ya kwanza naangalia ni access road.
Mhm. Okay.
Nakuja niangalie hii access road yako, does it make your plot a corner plot ama does it make your plot a plot that the road is along the 100 side?
Yes. Mhm. Yes.
Uliniambia yako ni 50 by 100, si ndio?
Yes.
But unajua hii maneno ya 50 saa ingine haifikangi 50, inakuanga 45, 49. So leo tutajua. Sijui kama ukinunua hii plot ulikuwa umejipimia.
Mhm. Eh, si unajua huku inakuanga ni ile umeambiwa na rafiki yako kuna shamba anauza, unanunua, mnakubaliana, mnaandikiana, unanunua shamba na maisha inaendelea.
Na maisha inaendelea.
Yes.
Ah, sawa sawa. So when did you buy this place?
I have had it for 2 years now.
So for those 2 years, leo tutajua kama pande ya 50 ni 50 na pande ya 100 ni 100.
Yes. Okay. Yes.
So hii ndio side ya 50, eh?
Uh-huh.
Alafu na hii ingine naona ndio pande yako ya 100, eh? So your road is along the 100 side.
Yes. Yes.
You know that is very important ndio niweze kujua position ya gate, access road.
Uh-huh. Okay.
Naona barabara yenu iko sawa.
Uh-huh. Yes.
This is a 9 meter road, eh?
Yes.
Hiyo kitu ingine naangalianga ni slope na the kind of soil on site.
Uh-huh. Yes.
The kind of soil on site hapa hivi naona
Mm-hmm.
iko namna gani? Hii ni black cotton soil.
Okay.
Na ikiwa black cotton soil tutafanya kitu inaitwa mass excavation.
Mm-hmm. Okay.
So before hata tuanze kujenga, I'll do a trial pit somewhere there
Yes.
niweze kujua how deep it is, because saa ingine unaweza pata iko 3 feet, saa ingine 3 meters.
Okay. Mm-hmm.
You know, kuna site tulifanya pale Kitengela tukapata iko 3 meters deep.
Wow.
So if we find that itakuwa 3 meters deep, we'll do what we call a suspended foundation.
Mm-hmm. Okay.
Hatutafanya the normal strip, the normal mass excavation.
Mm.
Hapana, but that one we yet to find about that.
Okay.
One thing I've noted, your site is very very bushy.
Mm-hmm.
Sijui kwa nini hujaifikiria kulima mahindi kama mwenzako.
Sasa
Ama ni vile hujai watch video yangu nikiwaambia plot unafaa utilize.
unajua
But kuna mbuzi nimepata hapa by the way. Sijui kama ni zako.
nini hizo?
Mbuzi.
Mbuzi hizo ni za jirani, unajua mi nakaa Nairobi.
Eh.
So huku nakuja kuangalia, kuchungulia iko sawa. But in terms of development, ndio nilipatana na videos, ndio nimekuwa at least nikilearn from your videos, nikaona I can do something.
Okay.
Yes.
So how long have you been watching our videos?
So far now it's about 4 months.
4 months.
Yes.
Wow.
I've been keen to know who is this engineer, and you at least have been following you to understand that you are a legit person. Ndio at least imekuwa sasa ni vizuri sasa tumeinteract.
Yeah, kweli, we finally meet. Last time tuliongea ilikuwa actually you contacted me 4 months ago.
Yes.
I guess hiyo time ulikuwa unataka to save number, then ufanye research yako.
Yes. Due diligence lazima bana. Lazima ujue you're not dealing na mtu ajielewi.
Ah, very nice, very nice, very nice, very nice.
Yes. Ah.
So kuhusu hii kichaka, there are things we call preliminaries.
Uh-huh. Yes.
Okay?
Mm-hmm.
Na preliminaries ni zile activities zenye zinafanyikanga even before you do the excavation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Kitu ya kwanza tutang'oa miti, acha tuchape round hivi tuone kama kuna miti yote unaweza taka ibaki.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Because at times you find out that there is that sacred tree that could provide shade na pia mizizi yake inaweza kuwa haitaharibu nyumba.
Mm-hmm. Yes. Yes. Ah.
So it's very important. But mi naona kila kitu hapa ni bush.
Nini basically ukiangalia hapa hakuna miti yoyote yenye Sasa yenye unaweza sema we can use to provide shade, eh?
Yenye tunaweza bakisha.
We can just clear it and now see whether we can raise some chicken hapa. At least, because basically I think we have enough space.
Yeah, the land is big. You can have a home there. Na hii side ingine pia ufanye mambo yako one two one two ya agri farming. Nimeona unapenda agri farming sana.
Sana.
Hebu tell me about that lemon tea.
Basically, there's lemongrass. Eh?
Oh, it's called lemongrass.
Lemongrass, yes. It's a type, it's a herb. Basically, it's similar to the Napier grass, and currently not the majority of us just grow it along the perimeter wall. But in terms of the international market, it has its own medicinal uses.
Value, okay.
Yes, and it has a lot of medicinal uses, and it's mainly needed, it's mainly utilized by the foreign market. Yes.
Ah, nice, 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 nice. So the good thing about your plot is that it's flat. Maneno ya slope iko sawa. So kama ni backfilling tu yenye tutafanya, ile backfilling yenye kuinua tu nyumba yetu. Just to have some floating staircase over there.
And so as to cut you short, eh, the reason why I wanted you to come today was, these are rainy season. Na mara mingi tunauziangwa broti maguta maguta during the sunny season. And you find that you bought yourself a big swimming pool.
Tunaziitanga flood zones.
Yes.
Flood zones.
Ah, okay. Sasa at least during this rainy season, certified there are no floods on the farm, on the property. And I think now that's why we decided now at least come and assess, test the soil, because at least we dodged a bullet. It's not a swamp.
Good. And I'm happy that you are not conned, because you see, most of these guys when you're on a plot, they don't do what we call pre-inspection site visit. There is a program I have after umepelekwa these big, big brands wenye wanauza mashamba. It's your responsibility to do your due diligence, not only about the paperwork, but also bringing the builder's eye. The builder's eye ni maneno ya kuangalia what are the hidden costs that might be there in future. Okay? So unipeleke kwa plot A, plot B, plot C, plot D, plot E. Hata kama hatuta visit zote the same, hii weekend tunaweza enda hii to discuss. Ile ingine tuende hiyo. So now when choosing and before you commit your resources, ujipate umefanya a good decision kama yenye wewe ulifanya hapa. Maneno ya slope, nafikiri uliona hii place iko flat, pia environment. Naangalia naona pale hivyo kuna jirani yako pale. Ametengeneza nyumba mzuri sana, a flat roof. Eh?
Yes.
Siona hapa. So in terms of the neighborhood, I love it. That means the kind of design you are supposed to choose here is a design that will not only beat the others, eh?
Yes.
Because I'll always like to give you a design that stands out. Okay?
Very important.
Hata ukipatia mtu direction ya kwako, haustruggle sana. You gonna get the design that I'll give you. One, I'm going to face your house towards this direction. This is the direction I want to face because this is your front yard, okay?
Yes.
That's the main road. Apart from that, I've also seen that uko karibu na Lake Naivasha.
Yes.
So nasikia hata hiyo breeze inatoka ile pande. So that now will help me determine how my windows will be positioned.
Okay.
And also now that I know the view is up there and Lake Naivasha, I'll be able now to know balconies zangu zitaface aje.
Yes. Yes.
Okay? What does the master bedroom? Of course, the master bedroom itakuwa na two balconies actually. One facing your front yard and one facing the direction of the lake.
The lake.
Yeah.
Okay. Yeah.
So up to there, maybe would you like to add something before I continue?
So far so good. In terms of basically one of the most important thing is first having the first meeting, whereby at least you have a feel of what I want, and you seem to understand the geography around here, which we really do appreciate, and we look forward to seeing the project in fruition. Yes.
Ah, nice, nice. Thank you so much, Betty, for the opportunity.
Yes.
And if you've watched my videos keenly, I usually say the success of your construction project mainly depends on what you do during the pre-construction phase. The pre-construction phase ni maneno ya site visit. Okay? That's why I didn't allow you to scribble some sketch showing me the dimensions of your shamba, showing me where the road is. No. Me having a first-hand experience will help me give you a custom plan. And a custom plan, by the way, will have an architectural plan. That is a plan that will show you the room sizes, the sections, the elevations, the balconies I'm talking about, the kind of even materials. And it will also dictate whether you will need a flat roof, a flat hidden, or a pitched roof. Apart from the looks that will be illustrated on the architectural plan, we'll also have the structural plan. After doing that trial pit, now after determining how deep the foundation will be, I'll also be able to do what we call structural calculations. That is, come up with what kind of D bars we'll have, that is the rebars we'll have. Sijui kama unasikia maneno ya D8, D20, D16, hiyo maneno yote, chuma yenye tutatumia kwa foundation, chuma yenye pia tutatumia kwa the beams, the columns. Hiyo story yote itakuwa kwa the structural plan. And did you know that apart from the structural and architectural plans, you also need what we call service plans?
Service plan, unajua service charge, unamaanisha service charge ama service?
I mean service plans. Hear me out, eh? Kuna kitu tunaita maji. Okay? Tuangalie zile services zenye utalipia. Maji na
stima.
You need systems that will bring you clean water and will get rid of your waste water. Kama ni maneno ya electrical, utahitaji kujua electric fence tutaweka hapa kwa hii shamba yote. Point ya on and off itakuwa wapi? Itapata power yake wapi? Kama ni the security lights, kama ni alarm systems, kama ni maneno ya CCTV, we need proper planning even before you lay that first brick. Why? Because kuna pipes zinapitianga kwa slab. I don't know if you have been to a construction site before.
Yes, mjengo nimepitia.
Kuna pahali umepatana na mjengo pahali. Na ukapata kuna pahali watu wametandaza chuma before wakoroge wanaweka mapipe za maji na stima. Those pipes you see, hizo pipes zinafuatanga a service plan. Service plan nimecategorize mara ngapi? Maneno ya maji na maneno ya Maneno ya stima.
stima.
So, and to wrap it all, nitakutengenezea kitu inaitwa building material schedule. Ndio uweze kujua kama ni maneno kama hii ya clearing ya bush, that is the preliminaries. How much resources we'll need, maneno ya kujenga temporary store, maneno pia ya hii foundation yenye tutachimba hapo itakucost pesa ngapi. Umenielewa, eh?
Yes.
Kama ni foundation, nitaweza kukwambia hiyo phase ya foundation ni how much, phase ya perimeter wall pekee ni how much. I also heard you want a water tower on that side.
Yes.
Ile pande ya farm, eh?
Yes. Unajua hapo hapo ni karibu sana na penye kuku zitakuwa.
Oh, yeah.
Yes. Itakuwa, unajua wanyama kama kuku, they need maji.
Hata ng'ombe wanahitaji maji
na ng'ombe pia. So basically ikikuwa hapo, unajua wao ndio wana consume mingi.
Hata sio sisi.
Kuliko sasa kutuliko sisi.
Kweli, kweli.
So ikikuwa pale, that is the best location.
Ah, that's nice, that's nice. Yes. So I'll be able to give you cost breakdowns for each and every element.
Yes.
Perimeter wall kivyake.
Yes.
Hizo keja za makuku zenye umeniambia kivyake.
Yes.
I'll also be able to give you the water tower alone. Pia nyumba nitai break into phases, eh?
Na niko na swali. Unajua umetaja maneno mingi kuhusu the service. Ni service charge ulisema, ni service charge ama ni service Okay, service plan, hiyo service plan, eh?
plan? Inaitwa service plan.
Ni ile mimi nilidhani mnafanya tu construction ni shell pekee. Mnafanya hiyo maneno ya stima?
Yeah. In fact, sisi tunakuanga design and build team.
Okay.
Mimi ndo nakuanga leader, that's why nimejileta hapa kama mimi mwenye hii shughuli yote. Nimejileta site, alafu mimi ndo nitakufanyia the planning.
Okay.
Kwa sababu ya nini? Mimi ndo niko the experience ya site yako. And then now hizi plans zitatusaidia tukienda pale kwa building phase.
Yes.
Material tujue tutatoa wapi, quality ni gani, sizes. Juu hata mawe zinakuwa na sizes.
Yes.
Unasikia kuna mawe ya 6, mawe ya 9, mawe ya 4. Na hizi mawe yote, najua tu unajua ya 9 pekee. But anyway, that is it. Na that's why I always say, Before uanze planning, lazima nikuje site, and after the site I'll be able to plan for you better. And after planning for you better, when it comes to the actual building, tuta build better.
Okay.
Sema plan better, build better.
Plan better, build better.
Good.